Alafu nitoe taarifa, jua kuna taarifa.
Ah, taarifa. Leta taarifa.
Taarifa sababu watu wengi kocha wamekuwa wananisumbua DM. DM ni imekuwa nyingi sana. Labda nasema jamani, yule mtu baada ya kuumia siku ile, kutakuwa shajua baada ya kuumia aliumia mkoani huko, akarejea hapa tu Dar es Salaam na timu vizuri tu.
Mm.
Kurejea na alianza mazoezi.
Okay.
Ila kwa bahati mbaya wakati anaanza mazoezi, alianza mazoezi katika siku ambazo wanakaribia na mchezo.
Ala.
Shafahamu vizuri eh? Kwa mwalimu hakumjumuisha kwenye kikosi ambacho kitakachocheza mechi ambayo ilifanyika jana.
Mm.
Kitaalamu. Jana tumecheza timu nyingi, jana amecheza Simba, amecheza Yanga, si ndio eh? Azam amecheza jana eh?
Yanga wamecheza.
Kwa mwalimu akashindwa kumjumuisha kwenye kikosi ambacho kilichezwa jana. Sasa kwa kuwa yeye hizi siku mbili tatu hizi hatokuwepo, sababu hii taarifa ilikuwa ni siku tatu kabla ya nne hivi kabla ya game. Akaona mimi chama langu nikitazama hili naona kabisa hapa kuna group stage ipo. Na group stage naona kuna manchi mengi tunakwenda, unajua eh? Kuna nchi kama tatu unaweza mpige hizi eh. Hapo pia ukiangalia hapo kuna mechi nyingine pia ya raundi ya kwanza. Kwa nchi ya kwanza hiyo. Alafu kuna zingine tatu, nchi nne hizo. Pia akaenda mbali zaidi akaona chama langu weza likafika robo finali. Nchi ya tano hizo muende. Akasema hii nikitazama hii itafika nusu finali. Nchi ya sita hiyo. Tuingia finali je? Nchi ya saba, passport yangu imejaa.
Ah.
Nitaendaje nchi saba hizo?
Ah, ah.
Hizo nchi saba nitaendaje? Na mkwaju tayari ushoko tena space hauna. Maana ukienda tena airport pale inabidi tena umwambie mtu hii hebu kwa hapo Akaomba ruksa na klabu ikampa ruksa, ameenda ku renew passport yake.
Ala.
Hizo ndio taarifa za ndani kabisa kwamba watu wasiwe na shaka. Maana watu wengi walikuwa na shaka shaka. Na katika wiki hii leo Jumatatu Jumatano ama Alhamis anaweza akairejea na akaungana na timu kama kwa hiyo watu wasiwe na yaumu shaka, wasiwe na wasiwasi.
Mm.
Taarifa tu. Hawa watu wangu ni mataarifu kutoka DM maka wananisumbua sumbua. Taarifa ambazo nimezifuatilia, hakuna jambo lolote lile. Unajua watu washazoea mambo mabaya eh? Washazoea ile jamaa babu yako anadai, adai. Passport tu imejaa, passport imejaa, kwa ameenda tu kuibadilisha kidogo ili hizo nchi saba za kutajia mpaka finali aweze kuitumia vizuri, no doubt. Si malengo.
Half passport huwezi ukatumiwa kwenye ndege tu kwenye basi. Ah, ah. Ila lazima uende wewe.
Ndege kwa sababu mimi niliposikia kama anakwenda kubadilisha, maka mtu alionipa anakwenda kubadilisha passport.
Ah.
Nikamwambia kwa nini? Anasema mechi za kimataifa zishaanza. Angalia nistuke. Sasa kimataifa mshavuka.
Ah, malengo.
Hakika na malengo yanaruhusiwa. Mechi nikapiga mahesabu malengo mpaka nchi saba hizo mpaka finali.
Ah, kwa inawezekana kama hii isingepigwa hapa mapema angeenda.
Ndio. Mapema angeenda.
Ah, ndio.
Kwa nchi saba ngaona malengo nchi saba mpaka finali. Si haba. Na kuna Super Cup pia, inaweza ikatokea Super Cup klabu kwa dunia.
Ah, ah. Super Cup tena.
Ala hapa kata tamaa jamani. Kuna Super Cup, kuna klabu bingwa dunia. Binadamu naye. Au kaenda mbali. Au alisha malaki limeingia na nili Super League.
Eh?
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil na